Yes, bana, mambo vipi? Hujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitakumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu, hapa namzungumzia bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki imetoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kumjibu dada taifa all the from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana. Hii ni baada ya Mange Kimambi siku ya jana kumtukana mwanadada Zuchu kwa mitandao ya kijamii kwa kusema kwamba Zuchu bana hata mfumanie Diamond na mamake mzazi hataweza kumwacha Diamond kwa sababu hana akili na anaamini kwamba Diamond ndiyo sehemu ya maisha yake, kutokana na maisha yake kuwa magumu, kutokana na umaarufu na pesa zinazo Diamond amekuwa akimng'ang'ania. Kwa mambo haya ambayo nimekuwa nikiyavujisha kwa mitandao ya kijamii, Diamond akiwa na mwanamke mwingine, Diamond kuonekana kwamba amempa mimba mwanamke mwingine, ingekuwa mwanamke mwingine ambaye ana uchungu, lakini pia ingekuwa mwanamke mwingine ambaye hana ulimbukeni wa masuala ya mapenzi, angereact pakubwa sana na kuweza kumind Diamond, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anapenda kumuona mume wake akiwa na mwanamke mwingine. Tena mbaya zaidi, huyu mwanamke mwingine amempatia ujauzito, ni kitu ambacho kiukweli wanawake wengi wamekuwa wakimind. Lakini kwa upande wa Zuchu ameendelea kustay cool tu tokea nimevujisha hizi picha pamoja na videos zikimuonesha Diamond akiwa na mwanamke mwingine, ndo kwanza Zuchu haoni wala asikii kuonekana kwamba ni namna gani ambavyo kama vile amefanywa boya kwa Diamond, kwa maana kwamba yuko lazi kumuona Diamond akiwa na wanawake wengine, lakini pia yeye analizika tu kuona Diamond. Ni swala ambalo kiukweli limekuwa tukitudhalilisha sana sisi wanawake kwa haya ambayo Zuchu anayafanya kwa mtandao wa kijamii, mpaka kufikia hatua Mange Kimambi kuambia mashabiki kwamba Zuchu bana hata mfumanie Diamond na mamake mzazi akiwa chumbani hataweza kuachana na Diamond. Ni kauli ambayo kiukweli imewashangaza sana baadhi ya mashabiki, lakini pia imemuibua mama hapa namzungumzia mamake na Zuchu, bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki umeondoka taarabu huko visiwani Zanzibar. Yeye kama mama kiukweli amemind kuona mtoto wake amezungumziwa kauli ya matusi kama hiyo ambayo Mange Kimambi amemwambia. Mwanamama hapa namzungumzia DJ Omar Kopa kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari Tanzania, amesikia akizungumza kusema kwamba we mtoto, naomba unikome kwa sababu umekuwa ukinizungumzia mara kadhaa kwa mtandao wa kijamii, umekuwa ukinihusisha sana mimi kwenye penzi la Zuchu na Diamond. Mimi nahusikaje kwenye mapenzi ya watu? Kweli ni kwamba mimi kama mama ni mama mstaarabu, lakini pia ni mama ambaye nina heshima zangu. Sijawahi kumzungumzia vibaya mtu yoyote kwenye mitandao ya kijamii, sijawahi kuzungumza kwa ubaya kwa kitu chochote kile. Sasa kwa nini unihusishe kwenye mambo ambayo hayanihusu? Kwa nini usingewazungumzia wao wenyewe Diamond na Zuchu kuhusiana na mapenzi yao? Kwa sababu mara kadhaa nimekuwa nikikataa kusema kwamba siyatambui mapenzi ya Diamond na Zuchu, kwa sababu Diamond hajawahi kuja kwangu hata siku moja kuja kumtolea mahari Zuchu, na wala hajawahi kuja kujitambulisha kwamba yeye ni mwanaume wa Zuchu. Ninachofahamu ni kwamba mimi nilimpeleka Zuchu pale Wasafi ili aende kufanya kazi, awe mfanyakazi wa Diamond, na mpaka hivi sasa ninachoelewa ni kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake. Sasa kwa nini umekuwa ukinihusisha kwenye mambo ya kipumbavu kama hayo ambayo hata mimi mwenyewe binafsi sielewi umekuwa ukinihusisha kwa vitu ambavyo sivyo bana? Na kuomba mwanangu, usio unanizungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu sijawahi kukuzungumzia vibaya hata siku moja, na wala sitaweza kusubutu kukuzungumzia vibaya kwa sababu namheshimu kila mtu. Ni kweli ambaye amezungumza mama yake na Zuchu, bibi Khadija Omar Kopa, kwa hiki ambacho Mange Kimambi bana amekizungumza kupitia kwenye ukurasa wake wa TikTok, kama vile kumchana makavu mwanadada Zuchu baada ya yeye kuvujisha picha pamoja na video clips zikimuonyesha Diamond akiwa na mrembo mwingine. Sasa mpenzi wa Bio Media, unaweza kwamba ukawa hujaelewa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii hivi sasa. Mange Kimambi bwana amevujisha video pamoja na picha za bwana mkubwa Diamond akiwa na mrembo mwingine na kusema kwamba Diamond bwana hampendi Zuchu, ndio maana mara kadhaa amekuwa akimpiga matukio Zuchu, lakini Zuchu kama vile haoni wala hasikii kwa bwana mkubwa Diamond, mbadala wake amekuwa akiendelea kumpenda bwana mkubwa Diamond kwa vitu ambavyo Diamond amekuwa akimpiga matukio mara kadhaa. Mange Kimambi alizungumza hivi. Sasa ukiachana na hizi picha pamoja na video clip ambazo Mange Kimambi alizivujisha, mwanadada Zuchu alimjibu Mange kwa kumwambia kwamba hata nimfumanie Diamond na mamako mzazi, kwa maana kwamba mfumanie Diamond na mamake na Mange Kimambi hataweza kumwacha Diamond kwa sababu Diamond ni sehemu ya maisha yake. Lakini ukiachana na hilo, Diamond naye pia alimjibu mwanadada Mange Kimambi kwa kusema kwamba hizo picha ni za muda mrefu, ni picha ambazo walipiga tokea mwaka 2023 na huyu mrembo tayari alishakaa na Zuchu, walishamaliza hayo, lakini Mange Kimambi amekuwa akitumia hayo ili mradi kutengeneza mazingira ya kutaka kuvunja penzi la bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu. Na kama tunavyofahamu, kipindi fulani hivi Mange Kimambi alishakuzungumza mwenyewe kwa kinywa chake kwa kusema kwamba ana mpango wa kuvunja Penzi la bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu, kwa sababu hataki kumuona Zuchu akiwa katika mahusiano na mzee wa Diamond, mpaka mashabiki kumwambia Mange kwamba au labda anamtaka Diamond. Kuna nini ambacho kinamfanya kutaka kumuondoa Zuchu kwenye maisha ya Diamond? Au labda anatumiwa na mamake na Diamond ili aweze kumfanya Zuchu aondoke kwenye maisha ya Diamond. Ndio maana Zuchu bado ameendelea kuwa mfupa mgumu kuendelea kumng'ang'ania Diamond kwa haya ambayo imeonekana kwamba huenda labda mamake na Diamond amekuwa akimtumia mwanadada Mange Kimambi ili aweze kumchafua Zuchu aweze kuondoka kwenye maisha ya Diamond. Kile ambazo zimezungumza baadhi ya mashabiki, kwa sababu hawafahamu nini ambacho kinamfanya mwanadada Mange Kimambi aweze kumchukia mwanadada Zuchu kwa katika maisha ya mzee mzima Diamond. Ni jambo ambalo kiukweli kwa kitrendi na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao jamii na kuwashangaza baadhi ya mashabiki kutokana na haya ambayo Mange Kimambi amekuwa akiyafanya kutaka kuvunja penzi la mwanadada Zuchu na mzee mzima Diamond, mpaka kufikia hatua kumtukana mamake na Zuchu kwa mtandao jamii na kumdhalilisha kusema kwamba Zuchu hatamfumania Diamond na mamake mzazi hataweza kumwacha bwana mkubwa Diamond. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kiendelea kuwashangaza sana baadhi ya mashabiki kuhusiana na hili ambalo nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media la mamake na Zuchu kumind mwana mama. Hapa namzungumzia dada wa taifa Mange Kimambi all the way from Marekani kwa haya ambapo amekuwa akimzungumzia vibaya mamake na Zuchu kwa mtandao jamii kama vile kumchafua Zuchu. Ni jambo ambalo linaendelea kuwashangaza sana baadhi ya mashabiki kwa hiki ambacho nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo tumekusogezea? Unadhani kwamba mamake na Zuchu yuko sahihi kumchana makavu mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho tumekizungumza, kuonekana kwamba mtoto wake kama vile anatumika kwa bwana mkubwa Diamond kimaslahi, lakini pia kuonekana kwamba hata Zuchu amkute na yeye ambaye ni mamake na Zuchu hapo kitandani, Zuchu hataweza kumwacha bwana mkubwa Diamond. Naisa kwamba yuko sahihi mamake na Zuchu kuzungumza haya, au nadhani kwamba Mange Kimambi yuko sahihi kumzungumzia mwanadada Zuchu kwa sababu amekuwa mfupa mgumu kwa bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba kama vile amekuwa akidhalilisha wanawake wenzie? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna siku penzi la Diamond na Zuchu litavunjika kuhusiana na haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kwa mtandao jamii kuhusiana na bwana mkubwa Diamond kama vile kumpiga matukio mwanadada Zuchu mara kadhaa, na kama unaamini kwamba hii vita ambayo imetengenezwa baina ya Zuchu, Mange Kimambi na Diamond wameitengeneza ili mradi kuweza kuvunja haya ambayo yanaendelea kwa mtandao jamii baina ya mwanadada Hamisa Mobetto na Mzee Aziz Ki. Pia unaweza kudrop ya comment hapo chini kuhusiana na hiki pia ambacho nimekusogezea. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho hii update bwana ndio mwanzo kutengenekana kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno tuka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia updates zote kali za mastaa ambao wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Bana, ulikuwa nami mwanzo kutufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.